Leo mambo vipi wanangu wa nguvu, wanangu badi mazee, unajua ni Lamonike kama kawaida, kama K hapa, na leo nimekuja tupige story ambayo ni ya kushangaza sana, ya kuhuzunisha kwa kweli, but lazima tupige story because pia ni vizuri mjue kitu ambacho kinaendelea. Yeah. Leo nataka kuzungumzia Johncenasilver. Yeah, kwa wale labda wamjui, Johncenasilver ni jamaa ambaye anafanya loyalty test ambaye bado ni brother yangu. Yeah, so watu wengi sana wameshangaa yuko wapi, wengi wameuliza yuko wapi baada kuna vitu vingi kwa wale ambao labda hawajaipatana na hiyo story. Na kuna watu ambao sasa walianza kumtafuta, wakaanza kumtafuta, wanamtishia, wanampigia na private number, so ikabidi akaripoti kila sehemu. Yeah, aliporipoti sasa, I don't know how it happened, so ikafika sehemu ambayo akakuja akapotea ghafla, na sasa hivi ni kama wiki mbili. Mimi mwenyewe nikafika nikaenda nikaripoti polisi. Nilipo ripoti polisi nikaambiwa DCI watafanya uchunguzi, unaona. So mimi simu ambayo nilikuwa nampata nayo sasa ndo hivyo ikakuja ikawa ndo hivyo watu wana upload, wanaitumia kando na yeye, unaelewa. So sielewi, of course that's why nimekwambia DCI wanafanya kazi yao, wanafanya uchunguzi na utafiti wa hali ya juu, lakini bado hawajanipatia ile ujumbe ambayo nahitaji. So because for me pia I just want to see my brother Johncenasilver. Yeah, unajua hakuna kitu mbaya sana unakaa na mtu alafu mwenyewe anapotea, hujui alienda wapi. So ukifuatilia bado you don't know where he is, unaelewa. Hiyo kitu kimenifanya sana nimekuwa na tatizo kubwa sana kwa kweli. Hata mimi bado kuna zile watu walikuwa wanataka kunitishia tishia, but I said it's okay, me believe in God and everything it's okay. Na mimi mwenyewe pia nikakuja nikatoka nikaenda sehemu fulani ambayo nilikaa kidogo, ndo hivyo. Anyway, so for me what I want ni kuona Johncenasilver, na bado wale ambao labda wanataka kujua yuko wapi, mwenyewe pia mimi sijui yuko wapi. Sasa ni zaidi ya wiki mbili, unaona. Yeah, so the only thing you'll do tafadhali ni kumweka kwenye maombi ili angalau kila kitu kiwe sawa, because pia for me I just want to see him. I've missed him so much and he's the person mwenye tulikuwa tunawork pamoja kwa ukaribu sana. Yeah. Yeah, so najua labda kuna ile ambao watu wanasema oh, sijui ni wale watu ambao walikuwa wanafanyia loyalty test ndio walimfanyia kitendo. Mimi kwa kweli yani I can't say, siwezi jua what happened. So for me I can't say what happened. Siwezi anza kusema ni hao ama niseme sio wao, because for me to be sincere I don't know. Unaelewa? Yeah, the only thing I know, John Cena is not available, is not around. I don't know where he is now. It's now more than 2 weeks I've never seen him. Yeah, unajua I've told you mimi nimeenda nimeweka tu nimeandikisha statement, DCI wamesema wanafuatilia. Sasa mimi mwenyewe I really feel bad. Na unajua kitu kama hiki, by the way, to be sincere, I've even not told my mom. Of course my mom is not a person ambaye anapenda sana kuwa kwenye social media sana. Sometimes ananipigia simu, ananiuliza how is John Cena, namwambia it's okay, you see, because I don't want my mom to be stressed. Kitu ambacho najua if she knows, if she can know maybe mtoto wake hayupo na ajui yuko wapi, by then she'll feel so bad, she'll feel so devastated and I feel yani I don't know how to explain this by the way, unaona. Lakini sasa tafadhali zidi kumwombea angalau pia zidi kumwombea ndo angalau jua inakuaje bwana, because unajua mimi naamini katika maombi, maombi kila kitu kinawezekana. That's why mimi kwa kweli yani of course I feel somehow stressed, but sometimes I feel okay. Mwenyezi Mungu yupo na kila kitu kitakuwa fresh barida, unaelewa. So that's why sometimes huwa sikati tamaa, nasema okay, mimi sifikiria kama imeenda sehemu ambayo labda hawezi patikana, unaelewa. But sasa issue ni kukutana naye, yani kupiga story naye haiwezekani, kumuongelesha haiwezekani. So I don't know whether he's okay, but I believe in God. Sehemu alipo yuko sawa. Na tafadhali kama wewe ndio unajua yuko sehemu gani, please fanya hivi, hebu fanya jitihada zako, tafadhali mwachilie akuje bwana, because pia yeye ni binadamu na kumtesa mtoto wa mtu sio vizuri. There is a photo pia niliona.
Sijui ni akina nani wanapost kwenye status zake, unaona picha fulani ambayo ilinishangaza sana, sijui wamemfanyia nini, but I believe and I know where John Cena is is okay. That's what I can say for now. I believe and I know atarudi tu akiwa sawa. I believe and I know hakuna kitu ambacho kinaweza mshinda Mwenyezi Mungu. Na kama wewe ndio mwenyewe umemficha sehemu, kama wewe mwenyewe ndio uko na yeye na hutaki kumleta, kama wewe mwenyewe ndio uko na yeye na hutaki yani tuongee naye mimi na yeye, because I always text you, I always text your number ya WhatsApp, but there's nobody who is responding to me. Labda wanajua just because I'm the brother, so there's nothing that labda I don't know, I can't even explain. I don't know what to say for now, for real. But just know I feel so down and I have missed my brother so much. Not only missing him, but kuna wale pia ambao wamemiss kiukweli, so wanataka pia wamuone, unaelewa. Huyo ni binadamu kama binadamu wengine, unaelewa. So sioni kama kuna kitu ambacho kinaweza fanya wewe, labda kama unajua kabisa ako wapi, wewe mwenyewe umweke matekani. Yeah, kama basi mnaona hamwezi mwachilia bila pesa fulani, we are ready to sacrifice. We are ready to sacrifice for everything so that you can see him. Unaelewa? Because life is very expensive, more than even any amount you can even ask. Unaelewa? So the only thing I want here ni ujumbe wafikie watu wengi sana kule nje, wajaribu kujua John Cena yuko wapi. Kama pia ushaimuona sehemu, please tafadhali nitaweka namba yangu hapo chini. Kama ushaimuona sehemu, please tafadhali mwambie bado tunampenda na tunamhitaji, sababu pia si furaha yangu kuona kabisa ni hayupo, unaelewa? Yeah, si furaha yangu kwa kweli. Yani I don't feel good when I'm not seeing him. Yeah, so kama unamuona sehemu tafadhali mwambie bado tunamhitaji, bado tunampenda na bado tunamhitaji. Unaona? Na sina kingine ya kusema kwa kweli. Yani hiyo ni kitu ambacho kimenishangaza sana hadi nashindwa nitafanyaje. Unaona? Fanya ima au ukisikia kama yuko sehemu gani, tafadhali niambie. Yeah, itakuwa ni afadhali zaidi. Na asante kwa kunipa sikio lako. Na tuzidi zaidi kumwombea ili angalau apatikane. I know you've missed him. I know you've missed him. I've missed him too. Sometimes maybe I'm wondering where is he. Even me, I don't know where he is. So please tuzidi kumwombea ili aweze kupatikana. So that's the only thing I can say for now. Yeah, na alafu bye bye, tuongea tu wakati mwingine na nitazidi kuwataarifu mjue the whereabouts about him. Haya, bye.